A hub of hope.
Ili uishi kusudi lako kwa mafanikio makubwa sana, kuna maswali matatu ambayo lazima ujiulize kila siku kuanzia leo. Kwa kila siku unapoamka, haya maswali ni ya muhimu sana wewe unajiuliza na unapata majibu, kwa sababu yataendelea kukufanya ukae kwenye track. Kwa sababu kumbuka, sio kila anayeanza kusudi huwa anafika nalo mwishoni. Wengine wanaishia katikati, wengine wanaenda kilomita 5, wengine wanaenda kilomita 10, wengine 20%, wanashindwa, wanachoka, wanakata tamaa. Sasa ili uhakikishe kwamba unafika mwisho wa kusudi lako, kuna maswali matatu muhimu sana ambayo unatakiwa kujiuliza. Swali la kwanza kabisa la kujiuliza ni kwamba, is this my dream? Hivi hii ni ndoto yangu kweli? Hivi hili ni kusudi langu kweli? Katika dunia tunayoishi kuna watu wengi sana ambao wanaishi mambo ambayo sio ya kwao. Kuna watu ambao wanaishi ndoto za wazazi wao. Mzazi wao alitaka kuwa daktari akashindwa, akataka na yeye mtoto wake awe daktari. Mzazi wake alitaka kuwa engineer akashindwa, anataka na mtoto wake pia awe mhandisi pia. Wengine sio kwamba wameshindwa wazazi, lakini kile walichokifanya wao ndicho ambacho wanataka pia wazazi wao wakifanye. Wengine wanaishi katika ndoto na makusudi ambayo sio ya kwao, kwa sababu ndio kozi pekee alifaulu alipokuwa shuleni, au wakati mwingine ni kitu alimwambia kinalipa zaidi. Kwa hiyo kwa ukweli ni kwamba sio kitu alikuwa anakipenda, lakini kuna mazingira au watu ambao walimshawishi aishi kitu kile. Kwa hiyo cha kwanza cha kujiuliza, is this my dream? Je, hiyo ni ndoto unaoifukuzia, kusudi unalifukuzia, ni la kwako, lili originate kutoka kwako, lilianza ndani yako au lilisukumiwa kwako, ulilazimishwa na watu? Kuna watu walisomeshwa na ndugu na wale ndugu wakawachagulia kitu cha kufanya, lakini sio kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza la muhimu sana ambalo unatakiwa kujiuliza. Swala la pili ambalo unatakiwa kujiuliza ni kwamba, je, niko tayari kuchekwa? Kuna wakati utaishi katika kusudi lako, watu watakuelewa, kwa sababu kuna makusudi ambayo utaanza kuyaishi hatakupa pesa leo. Pengine utachukua muda mrefu mpaka utengeneze pesa, utachukua muda mrefu mpaka upate matokeo, na watu pengine watakucheka, watakuona umepoteza mwelekeo, watakuona umepoteza muda, watakuona kama vile umechanganyikiwa. Je, uko tayari kuchekwa? Kwa sababu kwenye makusudi mengine utakayoanza kuishi, watu watakucheka, wataona kama vile ni mtu ambaye umepoteza mwelekeo, watasema huyu pengine huyu ni msomi, kwani anafanya hiki? Au pengine huyu ana akili zake timamu, kwani anafanya hiki? Lazima uwe na confidence, ujasiri wa kujitosheleza kwamba niko tayari kuchekwa, hata kama nitachekwa bado nitaendelea kuliishi kusudi langu. Lakini swali la mwisho ambalo unatakiwa ujiulize pia, kama uko tayari kukabiliana nalo, ni kwamba je, niko tayari kupingwa? Kuna watu wengi sana ambao watakupinga. Kwa maneno mengine, uko tayari kusimama peke yako? Sio kila kusudi utapata watu wa kukusupport. Mara nyingi sana nimekutana na watu wanasema, mimi sifanyi kwa sababu mzazi wangu hajanisupport. Mimi sifanyi kwa sababu mume wangu au mke wangu hajanisupport. Mimi sifanyi kwa sababu marafiki zangu hawajanisupport. Swali la kujiuliza, uko tayari kusimamia kusudi lako peke yako? Kwa sababu mwisho wa siku sio kusudi la watu wote. Mwisho wa siku ni kusudi lako mwenyewe. Kuna wakati utahitajika usimame wewe peke yako na kusudi lako. Kama majawabu ya maswali haya matatu ni ndio, basi wewe uko tayari kuishi kusudi lako. Lakini kama majawabu yako ni hapana, tafsiri yake ni kwamba bado hauko tayari kuishi kusudi lako. Kumbuka, kuishi kusudi lako kwa mafanikio si jambo jepesi sana, lakini jambo ambalo linawezekana. Lazima ufanye maamuzi thabiti ya kwamba ije mvua au ije jua, lazima nikamilishe kusudi ambalo limenileta duniani. Nami sina shaka utatimiza kusudi lako. See you at the top.
Chomoza, a hub of hope.